Okay, baada ya mambo mengi sana kuzungumzwa kuhusu zile range za Harmonize ikidaiwa kwamba bana Kajala amefanikiwa kuiteka ile Kajala 1 range nyeusi ambayo Harmonize alimhonga kipindi kile ambacho alikuwa akimwomba msamaha na kumwomba warudiane na nini. So far Kajala bwana hapo jana kupitia mtoto wake yani Paula waliweza kutuonesha range hiyo ni design kama vile ikiwa nyumbani kwa Kajala. So hatufahamu kwamba je, walichukua ni ka video kwa muda mrefu ama nini, kwa sababu hii leo Harmonize kama Harmonize mwenyewe ametuonesha live kabisa range hiyo ikiwa katika parking yake na ameweza kuiondoa ile plate number ambayo ilikuwa na jina la Kajala 1. So right now iko plain kabisa. And of course mimi nitakuonesha kila ambacho kinaendelea pamoja na hii range nitakuonesha kwa ukaribu kabisa. So nakuomba subscribe channel hii kama bado hujafanya hivyo, ili usiwapitwa na mastori yote ya burudani kila siku, au sio? Okay. Okay, basi Harmonize hii leo ali-upload video hii hapa ambayo unaiona akiwa ni moja kati ya matangazo ya virutubisho vya mwili kwa upande wa watu ambao wanapenda mazoezi na nini, so hii ina boost nguvu. Harmonize akawa anaelezea hapo. And by the way, baada ya kuelezea hivyo virutubisho akachomoka hapo na kuelekea kupanda ndinga yake ili abounce, au sio? So hapo ndipo ambapo cameraman wake akawa anaturekodia pia na kutuonesha ndinga zake nyinginezo, na ikanaswa pia hii hapa Kajala 1 ikiwa inaonekana kabisa imeshaondolewa plate number, lakini pia akawa anatuonesha na ndinga zake nyinginezo, au sio bana, ndinga za kifahari. So hii imekuwa ni kama dongo vile kwa Kajala kumuonesha kwamba hajanikomoa, lakini pia anatuonesha na si wengine ambao tulikuwa tunahisi labda maybe Kajala amemfilisi na nini, jamaa atakuwa ameshake, lakini bado anatuonyesha kwamba parking yake bado imejaa ndinga za kifahari na maisha yanaenda, au sio bana? So I think tutakuwa pia umeona live moja kwa moja kabisa, kwa sababu video hii ni mpya kabisa ambayo Harmonize ame-upload siku hii hii ya leo. So hii ni video ambayo mpya kabisa kutoka katika parking ya Harmonize, ndinga imeonekana huko bwana. So zile tetesi na nini, kuisha habari, au sio bwana? Kajala 1 iko pale nyumbani kwa Harmonize mpaka right now. Labda tu tusubiri kama kuna jingine ambalo litatokea, ila sio kuhusiana na hii ndinga ya Kajala 1 tena, au sio bwana? Okay, so hicho ndicho ambacho kinaendelea kwa upande wa hiyo Kajala 1 nyeusi, lakini nyeupe kwa taarifa za chini chini ambazo mimi ninazo kutoka kwa vyanzo vya ndani kabisa vya Konde Gang ni kwamba ile ndinga bana iliwekwaga bondi, au sio? That's why haijaonekana kitambo kirefu sana mpaka hii leo watu wajiuliza bwana, ile ndinga iko wapi? Lakini inavyosemekana ni kwamba iliwekwa bond kwa sababu Harmonize alihitaji pesa kwa ajili ya kushutia moja kati ya video zake. Yes, ambayo pesa hiyo aliamua kwenda kuweka bond ile ndinga, then akapata pesa bana, akaenda akashoot video and fresh, mambo yakaenda poa, au sio? Lakini mpaka hii leo bado hajaichukua hiyo ndinga bana, au sio? Okay, na kuhusiana na hali ya Harmonize na Kajala mpaka hivi sasa bado ni kizungumkuti, kwa sababu right now Harmonize anaendelea kukazia kwamba anakwenda kumtambulisha manager mpya kutokana na surprise kibao siku ya tarehe 25 kwenye show yake hapa Daresalaam atamtambulisha manager mpya, so don't miss this. Okay. Lakini pia Harmonize amekuwa akitumia watu wasema anatumia nguvu sana kuipromote hii show yake ya tarehe 25 kwa sababu of course ameenda mbali zaidi na kuwataka wasanii wote wahudhurie kwenye hiyo show. Nakwambia hata kama una safari ama una jambo lako, wewe ahirisha tu, lakini fika kwenye hii show kwa sababu nakuheshimu sana, so tusije tukavunjiana heshima. Fika kwenye hii show bila kukosa. And then akawataka kila msanii aende na anunue meza, na bei za meza amezipublish katika Instagram yake. So ukipita hapo kwenye Instagram yake utakutana na bei za viingilio vyote katika hiyo show yake. Akaandika area bed.
Yani bei ya chini kabisa tiketi ni 20,000 kwa mtu mmoja, lakini normal 50,000, VIP ni laki, meza inaanzia watu watano ni milioni 2, okay? Lakini VIP table, yani meza za VIP watu 10 ni milioni 5 na VVIP table ni watu 15 milioni 10, au sio? So anapokuambia bwana chukua meza moja, anamaanisha hapo una pay 2 millions. Noma kweli kweli. Lakini pia akaendelea kwa kuwapiga mikwara wasanii wenzie sasa na kuwatahadharisha, akawaandikia kwamba sijawahi fanya wimbo na msanii yeyote wa Tanzania nikamwambia anilipe au tugawane mapato. Sijawahi fanya wimbo na msanii wa Tanzania usiwe hit, so usiponunua meza au ticket unaiweka ni kama una dharau, hatutoongea wallahi billahi. Then kaeka emoji za kucheka afu kaandika tuonane tarehe 25 Disemba. Yeah, so tunapiga ndege wawili kwa jiwe moja. Tumezungumzia hii range ya Harmonize Kajala 1 ambayo imeonekana katika parking ya Harmonize mwenyewe, lakini pia tumezungumzia maandalizi ya kuelekea hii show yake ya siku ya tarehe 25 ambayo Konde Boy amekuwa akitumia nguvu kubwa sana kwa ajili ya kuipush na kuipromote, and of course katika Insta story yake ameposti screenshot za chat za wasanii kibao ambao amekuwa akichat nao huko inbox, wakina Abigaili, lakini pia Ibra naye akapewa mkwara mzito sana, akaambiwa bwana, usiponunua meza tafuta pa kwenda, yaani asiponunua meza basi ajue Konde Gang bye bye, au sio? Oh yeah, so hicho ndicho ambacho Harmonize amemwambia Ibra. Tena amemwandikia kwa Kiingereza, if you don't buy 5 million table tafuta kwa kwenda bro. Then akamaliza kwa kuandika 25 December. Oh yeah, so mambo ni mengi kweli kweli. Unachotakiwa kufanya kwa sasa ni kukaa karibu na channel hii ili usiwapitwe na mastori yote ya burudani kila siku, au sio? Na ikumbukwe kwa sasa Harmonize ndo ambaye yuko on trend, stories zake ni za moto kweli kweli. So ili usipitwe na mastori yote kumhusu Harmonize, basi endelea kuwa karibu na channel hii. Lakini kubwa zaidi ambalo watu wanalisubiria ni kuona Harmonize sasa akimwalika Diamond Platnumz, kitu ambacho mpaka hivi sasa bado hajakifanya. Kawalika wasanii wengi sana, lakini anyways list bado inaendelea, maybe ata mention siku zijazo kwa sababu siku bado zipo, au sio bwana? Na maandalizi bado yanaendelea. Okay, bas fine. Mimi nakuomba subscribe kama bado hujafanya hivyo ili usipitwe na stories zote za burudani kila siku. Bonyeza alama ya kengele upate taarifa kila tunapo upload video mpya. Kumbuka tuna deal na breaking news zote, lakini pia pamoja na habari zote za umbea na burudani pia, au sio? So subscribe right now.